Reveal ya Best King na mwenza wake ulikuwa ni usiku fulani blessed up sana. Sasa baada ya event kukamilika, uzuri ni kwamba tuko nao hapa. Tuanze hapa au hapa?
Ladies first.
Ladies first. Habari?
Salama, kwema, nashukuru.
Kwema? Pole kwa uchovu. So far event imeendaje na umejisikiaje binafsi kwa upande wako?
Event imeenda poa na namshukuru Mungu na nimejisikia vizuri sana.
Kila kitu kilikuwa ni surprise siku ya leo hapa au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifahamu kabla?
Kitu ambacho nilikuwa nafahamu ni kwamba Baba Chloe ama mpenzi wangu anaandaa hiki kitu. Lakini vitu vingine kama jenda na nini sikuwa najua chochote kwa kweli.
Na umepokeaje jinsia ya mtoto?
Vizuri sana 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 sana. Yaani nimepokea vizuri sana kwa kweli.
Ni jinsia ambayo ulikuwa unaitegemea kwa sababu unasema kwamba mama ana, japokuwa kuna mipango ya Mungu lakini kuna matarajio yako kama mzazi.
Ni jinsia ambayo nilikuwa naiombea. Yaani sio tu kuitegemea, nilikuwa namuomba Mungu anibariki mimi na mpenzi wangu mtoto wa kiume. Kwa sababu tayari tuna Chloe ambaye ni wa kike. Yeah.
Yeye kwa upande wake labda alikuwa anategemea, alitamani katoto ka kiume.
Nani?
Yeye shemeji yetu.
Alikuwa anatamani pia.
Okay. Really?
Si ndio baby?
Kweli?
Mimi nilisha print t-shirt muda mrefu sana za jina la kiume.
Baba Chloe.
Nilishaandika Baba Chloe muda mrefu. Ndio maana hata wakati watu wamekuja wakawa wameshangaa mbona kuna majina kabisa. Cause nilishapanga na nilikuwa natamani na nilikuwa naota kila siku. So hata majina yalivyokuwepo yakaja kichwani ni kitu ambacho nilikuwa na wish every time. Ila kwa sababu unajua mtoto ni mtoto, eh? Ehe. Tunatamani wa kiume, akija wa kike usisema ah sijui nini. Hapana. Hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimejipanga, ila tulikuwa tunaomba kila siku, kila siku. Tumepata wa kike, Mungu atubariki na wa kiume. Yeah.
Na vipi sasa mipango mtoto akishazaliwa? Mnatamani mtoto awe katika spotlight kama nyinyi ambavyo mlivyo ama kila kitu kitakuwa ni private?
Bahati nzuri au mbaya, sisi maisha yetu, kula yetu nyingi sana, platforms ndo zina hivyo. Our lifestyle ndio pesa nyingi tunaingizia huko. Sitamani, mara nyingi huwaga sitamani, ila automatic tu ni sehemu ya maisha yangu, ndio maana nakuta watoto zangu nikiwa nao, nitakavyokuwa nao, watakuwa wanaonekana na vitu kama hivyo. Yeah, ila sio kama ile kwamba nataka wakae kwenye platform, hapana. Hiyo ni life yangu. Kwa kuna muda unatamani kumposti tu mtoto. Yeah, ni kitu cha kawaida.
Kwa nini?
Yeye anapenda wakati mwingine labda unavyokwenda unaandaa hizi shughuli.
Yaani mi huwaga simwambiagi kwa sababu ni mtu ambaye unaweza kumwambia nataka kuandaa kitu cha milioni 1 hapa. Kaambia hiyo milioni 1 hiyo tukinunua majola hapa tukashona sijui yeye ni mtu ambaye ana biashara yake ya kushona magauni. Hiyo milioni 1 Bakari ukinipa mimi 700,000 nikanunua majora, 300,000 nikapa mafundi, napata hela nzuri sana kwa wateja. Kwa vitu vingi sana najikutaga simwambii kama nataka kufanya kwa sababu utaishia tena kumake kwenye biashara. So vitu vingine ni historia ya maisha yetu. Kwa hiyo tukileta ubaili hata hiki cha leo hapa nisingeleta ukaksi kisingekuwepo. Mngeviona vitu dukani, mngeona tu duka limejaa hivyo vijora, sijui nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa hongereni bwana, huu ni mwaka mwingine tena, unajua ni katoto kingine ka pili very soon kanakuja, si ndio eh? Umekuwa ukimsupport sana kwenye kazi zake. Nakumbuka last time tulifanya interview ukasema wewe ndio director wa videos ambazo pia mara nyingi anafanya challenge. Speaking about that, unapenda ama kwa sababu tu mmeo ni kitu ambacho anachokifanya na unabidi tu msupport?
Yaani sasa sijaelewa, napenda kumsupport au napenda kudirect?
Una, unapenda anachokifanya, I mean.
Ah, okay. Kwanza napenda anachokifanya kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo anatakiwa, yani ameitiwa hapo. Kwa mfano kufanya challenge hizo content na nini, Best King naweza nikasema ameitiwa hapo, ana nguvu, ana jitihada ambayo mimi ukiniambia hapa ni shoot na kupost kila siku siwezi. So yeye achoke afanye nini, kwao ni kitu ambacho ni cha kwake. So I support him na ninapenda anachokifanya sana.
Okay. Sawa, nilikuwa napiga naye story hapa muda sio mrefu na nakumbuka last time nilifanya interview na Mary baada ya kumpost kwenye mitandao, kuna jamaa wangu mmoja kwa South Africa akanitumia linki ya Mary akaniambia bana, mpenzi wake yupo, yani anamtaja huyu. Mmoja kati ya challenge ambayo pia anakutana nayo mpenzi wako ni kuonekana kwamba ana date na mdogo wako. Hii kwako unaichukuliaje?
Positive. Haina negative yoyote kwangu. Kwa sababu sio kweli kama wana date. Yeah, ni positive kabisa and I trust them. Na kitu ambacho naweza kusema nitaendelea kwa support sana sana sana.
Unakutana na hizi comments kwenye mitandao?
Sana. Alafu mimi napenda jamani, yani napenda kusoma comment, anajua. Yani Post yoyote wakipost mi huwa nasoma, naangalia, napitia, yani napenda na hazinisumbui kwa chochote.
Okay.
Yeah.
Wewe sio mtu wa kamera na sio mara nyingi ambapo tunakuona labda kwenye mitandao. Zikitokea events kama hizi labda mara nyingi huwa unaonekana. Kwa nini haupendi kamera?
Sio kwamba sipendi kamera, ila kama ambavyo nimekuambia, yani sina hiyo nguvu ya kufanya kila siku. Baba Chloe na Mary, yani wenyewe hawawezi kuishi bila kushoot, bila kupost. Hawawezi, ila mimi, yani kuna muda naweza nikakata wiki sijaposti chochote na sifikiri kwamba kumbe sijaposti. Ehe, kwa hiyo sio, yani sio kitu changu. Naweza tu kusema hivyo.
Uwaga sometimes unawapush, jamani, wiki hii hatuja shoot content nyingi, inabidi tupush.
Honestly, yeye ndo huwa anatupush.
Ah, kweli?
Wallahi.
Okay.
Yeye ndo huwa anatupush. Yani mimi naweza wakisema kesho tuna shoot na kawaida, yani nikachukulia tu kawaida kwamba kesho wanatakiwa wa shoot. Lakini kama ni kazi ya mtu, najua wanatakiwa wa shoot. Wakichelewa mimi nawafuata, nawauliza, nawakumbusha, nawashtua hivyo.
Okay.
Ila kwenye swala la kupush,
You guys mtanisahisha kidogo kama nitakuwa wrong. Hamjafunga ndoa, si ndio?
Ndio bado.
Hamjafunga ndoa.
Yeah, ila taratibu nyingine zote ziko zimekaa kwenye mstari wake.
Kwa nini mlitaka mwanze hivi lakini you guys mmeonekana mna chemistry moja na mmetaka watoto zaidi then ndoa ifuate, na ni kipindi kirefu hapa.
Mimi siwezi kusema kwamba ni sisi. Ni Mwenyezi Mungu na Isa ameona kwamba atupe experience hii kwanza na ndoa itafuatia. Ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi kwenye hivi sio kama tuna plan hivyo. Tulisema bwana mtoto mwingine tusubiri kwanza mpaka vitu vingine viendelee. Mwenyezi Mungu atubariki, tufanyeje? Tutamtoa, tuwezi kumtoa. Na Mungu alivyokuwa anatupenda zaidi, tulichokuwa tunakiomba akatupa tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu katuandikia hivyo. Kwa hiyo sisi tunaenda na ule mkondo wake ambao ametuandikia, sio sisi. Yeah.
Mkutani labda sometimes na zile challenges za familia. Ah, nyinyi mmeshapata watoto wawili, kwa nini msifunge ndoa na nini?
Yaani natamani ningempigia Mzee Kairanga hapa au nimpigie Mzee Frank nimuulize vipi, hebu tujibie hapa. Ni watu ambao wanatusikiliza sana, wanatuamini kwa sababu yani wanatuona kila siku, wanatusikiliza tunachokiongea. Kwa hiyo ni watu ambao wanatupa muda. Yeah. Kwa hiyo wanatupokea muda wote, lakini ni jambo ambalo kama mzazi, hamna mzazi ambaye anaweza kukubali iwe kawaida.
Okay.
Kwa hiyo wanatuhimiza kila siku, muda unakwenda, kwa hiyo chukueni nafasi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, malizeni ya maswala. Hivyo. Kwa kama vijana pia tunajitahidi kujipanga kwa sababu tusiingie tu kwenye ndoa, lakini tuwe na ndoa yenye baraka, lakini hata pia maisha yetu. You know, maisha ndio kila kitu.
Okay.
Huwezi kusema eti ufuatilie maneno ya watu kwamba kwani no. Unaishi wewe Roger, tunaishi sisi. Hivyo. Kwa hiyo tunaangalia wakati wetu, wazazi wetu wanatusupport, wanatusikiliza, wanatushauri, wanatupa muda. Yeah.
Najua ila Mwenyezi Mungu, matarajio yenu labda pengine najua pia hii utakuwa unatujibia. Ungetamani pia Best King umzalie watoto wangapi?
Mimi wanamwambia watatu, ila yeye anasema anakimbizana na babangu.
Babako na watoto wangapi?
10.
Bwana.
Wanasemaga vya kulisi vinabidi vizidi. Mi Mwenyezi Mungu akinibariki zaidi hapo nitashukuru. Sababu na mimi ni mpenzi sana wa mpira wa miguu.
Mungu wewe.
Kwa natamani nipate hata timu yangu mwenyewe. Unajua ukiwa na timu yako unaimudu watoto wako, usicheze vibaya. Pesa ziko nyingi kwenye mpira sasa hivi. Kwa hiyo nakimbizana na hiyo 15, 16, ikiwezekana 22 kabisa. Niwe nipate na reserve.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaenda kwenye harusi ya rafiki yako, sio?
Yeah.
Kawina ni rafiki yako wa muda mrefu sana.
Sana sana sana.
Labda pengine neno ungependa kumwambiaje siku ya leo?
Mimi nawakubali sana. Yaani mimi nimeanza kuona Samira na Kawina muda mrefu. Walikuwa wanajifichaga. Pia sisi tunajua. Unajua yeye anajificha mtoto. Kwa hiyo ni watu ambao wana safari ndefu sana, walikuwa na safari ndefu sana, sasa hivi hatimaye wanaenda kubariki. Nyoyo zao zimenyooka. Kwa hiyo mimi nampongeza sana sana sana. Anani-inspire sana. Ameanza kuni-inspire sio leo. Mimi nishaambiaga watu, mimi nilikuwa namwangalia Kawina anachokifanya. Nilikuwa nafananishwa naye.
Nakumbuka nilifanya interview ya.
Yeah, nilikuwa nafananishwa naye. Kwa hiyo nikawa namwangalia anachokifanya sana mpaka leo nimekuwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine ilikuwa ni kujiongeza tu juu, lakini line kubwa sana nimeona kwa mshikaji. Kwa hiyo mimi pia na furaha sana kuwepo pale leo. Kwa hiyo natamani yani hapa niona kama mnanichelewesha.
Na samahani kabla hatujamaliza. Nakumbuka last time mlikwaruzana na ndugu yako Kawina.
Yeah.
Vitu vikaenda mitandaoni na by the way tulisikia alizungumza maneno mengi pia na ni makali. Lakini kwa upande wako hukuwahi kuzungumza. Kama ulizungumza labda ulizungumza kwa ufupi. Mlimaliza na so far mlimaliza vipi?
Unajua binadamu, mimi sikuwa najua Kawina alikuwa kwenye situation gani. Sio, umeelewa? Kila mtu anatamani kusikia kutoka kwa mwenzake anavyokuwa. Kwa hiyo wakati vitu vinaongelewa, naongea, mimi nilikuwa sijui yupo kwenye hali gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza and vichache sana nilikuwa ndo navipata. Yeah, lakini all in all tuwe na amani. Iko ndo kila kitu kwenye maisha. Kuwa na amani na vitu kama hivyo.
Okay.
Kuna mtu labda pengine anayesikia hapo akasema labda pengine umeamua kuweka jambo hili baada ya kusikia labda pengine Kawina yeye ana sherehe huko, labda pengine kuna mashindano ya hapa na pale. Hii labda unaita
Hapana, yani mimi hili jambo nilimwambia Kawina muda mrefu sana. Nimwambia bwana, mimi nafanya saa 10 mpaka saa 12. Ila tunatujua my country people tumejikuta mpaka tumefollow muda huu. Ni jambo ilibidi liishe, lakini pia nikasema no matter what I have to be there. Yeah. Kwa hiyo sikutegemea ingefika muda huu, lakini bado nilikuwa na try kuwasiliana na watu wako pale, bado vitu vingi havijaanza, kwa hiyo nataka niwahi. Hata maokoto ambayo nimetunza pale naweza kaenda kuishi huko.
Okay.